A new womb. Ataumba kizazi kipya, ataumba tumbo jipya ndani yako. Napoomba saa hii, ninapohubiri saa hii, ninasikia upako wa kuumba. I hear creative anointing. I hear creative anointing, creative power, the creative power of the word of God. Ninaona nguvu inayoumba, nguvu ya neno inayoumba vitu. Ninaona upako unaumba vitu. Yupo mtu ambaye ameambiwa ana upungufu wa damu, lakini sauti hii unapoisikia damu inakuwa imeongezeka. Yupo mtu ambaye ameambiwa sukari yake imepanda na sukari saa hii ninapozungumza inakuwa normal. Yupo mtu ambaye ameambiwa ana upungufu wa kinga mwilini, ana ukimwi. Saa hii ninapoongea, saa hii CD4 zako zinapanda, ninaona upungufu umeondolewa, hujapungukiwa na chochote. Saa hii yupo mtu ambaye ameambiwa kwamba mirija imeziba. Yupo mtu ambaye ameambiwa kwamba mayai yameisha. Yupo mtu ambaye ameambiwa kwamba hawezi kubeba ujauzito kwa sasa, hawezi, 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 hawezi. Lakini napoongea ninaona nguvu ya Mungu inaumba kizazi kipya. Ninaona I see you, you are about to conceive, you are about to conceive. Yupo mwanaume ambaye ameambiwa na tatizo la low sperm, lakini saa hii ninaona uumbaji mpya ndani yako katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Yupo mtu ambaye ameondolewa kazini na ameambiwa hauna nafasi tena.